Askofu wetu mkuu Timothy Ndambuki, askofu wetu kiongozi wa kina mama ama wanawake wa imani wa kanisa la ABC, Bishop Mary, maaskofu wale wengine wote, ndugu viongozi, kina mama wa imani, amjambo. Mbaito MWI ASEO, MWI ASEO inge, mwi aine museo na mavinda onthe, mwi ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kina mama. Mimi kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee tuweze kuungana na kina mama wa ABC. Vile mnavyojua, Archbishop wenu Archbishop Ndambuki amekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Na kwa sababu hiyo kanisa la ABC limekuwa karibu inakuwa kanisa pia mshiriki mimi. Nimesikia Mama Mary askofu wetu akisema, ama kulikuwa na mtu pale alisema wameniona sana nikienda kanisa la AIC na ameniomba ya kwamba nikuje kanisa la ABC. Lakini askofu wangu Abraham Mulwa yuko hapa. Na ukimuuliza huyu askofu wangu Abraham Mulwa, mara ananilaumu sana, ananiambia wewe, tunakuona kwa kanisa la ABC, tulikuona kule Mitaboni, tumekuona huko, mbona hujakuja kanisa la AIC? Sasa unaona vile niko na matatizo. Lakini mimi nafurahi kwamba Mungu amenipatia nafasi hii kuungana na kina mama wanawake wa imani wa ABC katika sherehe hii ya kitaifa ambayo mumekuja kutoka sehemu mbalimbali ili muungane, muweke imani na mjenge kanisa letu la ABC. Mimi nasema kwenu pongezi sana. Furaha yangu zaidi, nimeambiwa ya kwamba kila mama ambaye amekuja hapa amejilipia, amejituma na amekuja kwa mbinu yake mwenyewe. Nyinyi ni watu wa ajabu sana, na mimi nasema pongezi. Mimi napenda sana kufanya kazi na watu wa kujituma na watu wa bidii, kwa sababu hiyo ndio inahitajika kujenga kanisa na kujenga taifa. Hatuwezi kujenga kanisa letu kama sio watu wa bidii, sio watu wa kujituma. Na vile vile hatuwezi kujenga taifa letu la Kenya kama tutategemea wengine. Inafaa tujue ya kwamba kujenga kanisa inatutegemea sisi, kujenga taifa inatutegemea.